Gumzo Mtaani.
Karibu tena mtazamaji wa Kitenge TV katika kipindi chetu cha Gumzo Mtaani. Kama unavyotuona hapa wanagumzo, leo ni Jumamosi, na ukituona hapa Jumamosi wanagumzo, unajua kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea. Kama kawaida uko na mimi Farida Mseko, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Upande wangu wa kulia nipo na Sasha, mtoto wa kishua, mfupi wa kimo, mrefu wa mambo mengi. Kwenye Instagram yake anaitwa Dida Sheko. Lakini upande wangu wa kushoto nipo na Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge official kabisa. Mtu aliyepanda jamani. Mnaona kama wana twiga, twiga aliyopanda, twiga wa
Twiga.
Unyama mwingi unaambiwa.
maana, twiga alienda shule jamani. Na tukiwa hapa bwana, tunakuwa na mada. Wiki iliyopita bwana, mimi nilipigiwa simu Sasha na Johari.
Mm.
Unajua huko mtaani kwetu kama unavyofahamu sisi ni Waswahili, mambo yetu tunaenda Kiswahili Swahili, Uswahili Swahili, kumwazima mtu kitu cha kawaida, kukopa kitu cha kawaida,
Swahili Swahili.
Kawaida.
yani hivyo ni vitu ndo maisha yetu, yani hatuwezi kuishi kuomba chumvi sijui sukari, hivyo vitu vya kawaida.
Yaani vipo kila siku.
Sasa bwana, lakini huko mtaani Sasha na Johari kuna jambo ambalo linaendelea, mambo ya mikopo. Upo? Jamani, kwenye hizi taasisi ambazo zinakopesha mikopo, inadaiwa kuna baadhi ya hizo taasisi zimekuwa ndio yani kama zinavunja ndoa za watu, mahusiano ya watu pamoja na familia nyingine, yani kuvurugana.
Ndio. Ndio. Mm.
Umeona? Na nataka kutolea mfano Sasha na Johari ni kwamba unaweza ukakuta hizi taasisi kwanza, ukiwa na shida yani unahitaji pesa, kwanza zinakufuata.
Ndio.
Umenielewa? Nyingine zinakufuata kwa vipeperushi, au mwingine ukiifuata mapokezi yake Sasha na Johari yani ni mazuri. Unakaribishwa, karibu dada, sijui nini, hapa sijui nini nini microfinance, tuko hivi, ukipewa riba yetu ni hapa ndogo sana, ukikopa hivi utalipa ndani ya wiki, au kama mwingine haina shida ndani ya mwezi mmoja, tuta kiasi hiki, ukichukua 300,000 utalipa 360,000.
Mm. Mm. Mm.
Unaona hakuna kusumbua, tutaenda vizuri.
Ndio.
Jamani, kumbuka hapo mnavyoongea ni wewe na yeye.
Pesa hiyo. Mm. Mm.
Hapo hakuna mume wakati mwingine au hakuna mke.
Mm.
Umeona, au familia yako.
Mm.
Mnakubaliana kama ni dhamana, wakati mwingine mnakubaliana dhamana labda mimi, mwingine wanaweka TV, wanachukua mara nyingi vitu vya ndani.
Vya ndani, yes.
Umeona, ndio dhamana yake.
Mm.
Lakini wakati huo ukishamaliza hapo sasa, Sasha ukipita siku moja tu,
Hujatoa rejesho.
na kama unavyofahamu sisi wanawake tuna mambo mengi.
Ndio.
Vihela vingine tunachukua tunawasaidia waume zetu, sema kweli. Umeona, umenielewa? Mumeo kwa biashara unasema uazime, lakini mumeo hajui kama kuna mambo mengine ndio huko umeyapitia. Umeona? Sasa wanavyokuja kudai Sasha, yani mtu anakudai kana kwamba mwingine sasa ndio mumeo hana taarifa, mwingine ndio kashakufuata, kakukopesha kwa mapenzi yote.
Ndio.
Ile siku moja tu umemwambia sina, na ikawezekana umempa pesa nusu. Utatangaza kwanza mtaa mzima lazima watajua.
Mhm.
Mwingine anakubebea kenta mama, unakuja kubebwa na yani henya henya, unakuja kutoa vitu. Sasa unakuta wanaume wengine haya mambo hawayapendi. Si unajua watoto wa kike mambo mengi, ukiachia kibudget sana wamebana unalipa, unakuta tena mwingine yes, maisha yanaendelea.
Unajua maisha yanaendelea, unajua kila siku kwamba nitakuwa nacho.
Unakuta ndoa yako tena ndio inavunjika, mwanaume mwingine tena ndio kipigo, lakini yeye hajali. Kuna kwa sababu kuna namna kumfuata mtu vizuri.
Ndio.
Kama mtu alikufuata au alikukaribisha vizuri, kwa nini asiongee na wewe vizuri mpaka anakuaibisha?
Anakuaibisha. Farida, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unamkuta mtu mpaka kafikia hatua ya kwenda kukopa. Ina maana mtu anahitaji nini? Anahitaji msaada
Hitaji msaada.
Sada.
na amekwama. Ina maana aidha mumewe ajue au mkewe ajue, au aidha mkewe asijue au mumewe asijue pia. Siku zote mtu yoyote ambaye unayemwona amekopa lazima uje ule mkopo kama atayumba, lazima uje umletee shida. Na ukimletea shida lazima aje adhalilike. Sasa mimi nachojiuliza, hawa watu wenye mikopo wako kwa ajili ya kutusaidia au wapo kwa ajili ya kuja kutudhalilisha? Kwa sababu mimi nimekuja kukukopa wewe hela sina.
Ndio.
Sio, unanielewa Johari? Nimekuja kukukopa hela sina, unipe msaada, nimekuja kukopa. Sasa mimi nimetoa nimekwama kidogo. Unakuja kunibebea kitanda changu na godoro. Nije nilale nyumbani kwako?
Lakini Sasha hapo
Ngoja kwanza nitakupa nafasi yako. Mimi kwenye swala la watu wa mikopo tena sina ambaye namtetea katika hizi nani zao zote hizi. Sina mkopo hata mmoja ambao nautetea kwa sababu baadhi ya vitu nimeshaviona kwa watu wangu wa karibu. Na ukiachana na watu wa karibu wanaokopesha mabenki, kuna hao watu waliofufuka sasa hivi wakopesha hela za riba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani hao wanafanana vitu vyao vyote.
Mlikopeshana vizuri, mlibembelezana vizuri. Huyo mtu wa riba kama hujampa utajikuta status.
Mm.
Huyo mtu wa benki kama hujamlipa kuja kuchukua kitanda chako na godoro, kuja kuchukua friji, kuja kuchukua TV. Ulinipa, ulinisaidia, ulinipa ili nije nidhalilike.
Mm.
Na je, kama ulinipa kwa kunisaidia kwa sababu mimi na shida, mwisho wa siku unanidhalilisha na kuniongea, kwa sababu unapochukua kitanda na godoro usijapiga hatua kwenda mbele.
Mm. Kabisa, na kurudisha nyuma tena.
Unanirudisha nyuma kwamba sasa hapa tena natakiwa nitafute kitanda na godoro au nitafute TV. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wa mikopo, Johari na Farida, mimi binafsi yangu nasema sio watu wazuri. Kwa upande wangu sio watu wazuri, kwa sababu hata kama hujaniita lakini nilikuja na mtu kwa ajili ya kutusaidia.
Mm. Mm.
Hebu watafute njia ya kufanya, yani tusiwekeane uhasama. Hizi ni pesa na hamna mtu ambaye anataka kudhalilika, hamna mtu ambaye anapenda shida. Leo umenikopesha mimi, lakini maisha huwa yanabadilika. Kuna siku nitakuja kukopesha wewe mwenyewe afisa.
Nataka niongee kwanza kitu kimoja.
Ehe.
Sisi baadhi yetu ya sisi wanawake tunapenda kwanza kukianza cha kwanza. Kwa sababu wewe mpaka unaenda kwenye mkopo, mimi sidhani kama sijui, yani kuna baadhi ya vitu najua vingine sijui. Kuna baadhi ya taasisi nyingine hizo ambazo za mikopo ni wewe mwenyewe unatoka kwa miguu yako unafanyaje kwenda kule.
Unaenda. Mm.
Umeshanifahamu?
Mm.
Ukishaenda kule unapewa masharti yao, bwana, kama unachukua 500,000 kila mwezi, kila wiki inabidi urudishe shilingi ngapi? Labda 23,000, 25,000. Tunaomba tuende nyumbani kwako, unaenda unatoka nao wale, kumbuke, mpaka kwako. Ukiwa wewe na mdhamini wako, tusiwatafutie wanaume zetu matatizo, kwa sababu sisi baadhi yetu sisi wanawake tunapojiingiza hivyo kweli kwenye mikopo tunakuwa hatufanyaje, hatuambii wanaume zetu. Umeshanifahamu? Mwisho wa siku mzigo unamrudia nani? Unamrudia mwanaume.
Lakini Mm.
Subiri Farida, sijamaliza. Sawa. Na kuna baadhi ya wanawake wengine wanawashirikisha pia nini wanaume zao kwamba mpenzi, nataka nikope nichukue pesa kwa ajili ya vitu hiki na hiki na hiki.
Mm.
Mwanaume anakubali. Lakini kitu kinachokuja kuwa kibaya zaidi ni pale ya kwamba tunaposhindwa kufanyaje kurejesha ule mkopo. Tunashindwa kurejesha kivipi? Tunashindwa kurejesha kwa sababu moja ama nyingine, labda imepita wiki ya kwanza sijapeleka kule rejesho. Umeshanielewa? Wale bwana wanakwambia, sasa hujaleta rejesho inakuwaje? Wale wana process zao. Ujue wale hawatoki from nowhere wakaja kukuchukulia vitu vyako moja kwa moja.
Johari, Johari.
Mimi nataka nikutolee mfano, yani sio
Johari, najua unawatetea.
Farida, tulia kwanza, tulia, ehe, twende.
sawa sio
Mbona una kiama chako?
Mm.
sio na kiama changu. Kuna baadhi ya taasisi kweli kama ukiwa pesa huna, hawana hizo, hawana nini, yani hawana subira. Lakini kuna baadhi ya taasisi nyingine pale katika kile kikundi nyinyi mliokuwepo wote mnaweza mkachanga. Mimi kwa sababu hivyo vitu mimi mwenyewe vishakunitokea kwa rafiki yangu wa karibu ambaye alikuwa mimi nimemdhamini. Umeshanielewa? Ndio maana nakwambia hicho kitu. Pale nyinyi kikundi mnaweza mkachanga kweli, wiki ya kwanza mkasema tumlipie mwenzetu kwa sababu ni hakuna namna. Mtatoa wiki ya kwanza mtasema tumlipie, labda amekwama, mimi nitarudisha. Kweli ukaja, subiri.
Mimi Johari, swali langu liko hapa hapo hapo kabla hujamaliza swali langu liko hapa.
Subiri,
Johari, mimi ninapotaka mkopo na kufuata wewe ofisini.
Subiri sasa, subiri sasa.
Umenielewa? Na kwa nini wewe unapokuja kunidai unakuja henya henya tunakuniaibisha huku nyumbani?
Subiri. Subiri sasa.
Ndio nataka unijibu sasa.
Ndo nataka ndo naendelea hapo kwenye process bado.
Mhm.
Kikundi kikishakulipia wiki ya kwanza, ina maana lile wiki ya kwanza imefanya imepita. Wiki ya pili inafika, wewe hujatoa pesa yoyote, umeshanielewa? Kikundi kile hakiwezi kukulipia. Ndo sasa hapo ndo afisa ndo anapotoka pale kwenye kikundi, na wale wana kikundi ndo wanakuja nyumbani kwako. Na hapo ikishindi kwanza, kabla yeye nyumbani kwako, wanampigia simu mdhamini wako, bwana, huyu mtu sisi tulimkopesha pesa na wewe ndio ulikuwa mdhamini wake, si ndio?
Mm.
Sisi tunahitaji pesa zetu. Mdhamini kama hana la kusema, hakuna chochote kinachoendelea. Wale ndio wanapotoka hapo wanakuja nyumbani kwako kuja kuchukua vitu.
Tulia.
Johari.
Ehe.
Nimekuelewa, narudi tena pale pale.
Mhm.
Wewe unakuja kuchukua kitu kwangu wakati mimi nimekuja kukuomba wewe hela unisaidie.
Mm.
Sasa kama ningekuwa na hela kwa nini kuja kukopa? Eh?
Kwa nini uliweka bondi vitu vyako?
Kwa nini mimi nisingeenda kuuza vitu vyangu?
Sijaweka bondi.
Hiyo ni bondi, ile ni bondi ndio maana.
Sijaweka bondi.
Subiri, subiri Sasha, listen.
No Johari, yani hapa leo patachimbika. Ukatae ukubali. Ukatae ukubali. Watu wenye mikopo hawapo kwa ajili ya kutusaidia.
Sawa.
Wapo
Wapo kwa ajili ya kutukomesha, waishi wao maisha yao mazuri, alafu sisi tuishi.
Lakini sio wote.
Kuna mkopo unaitwa kausha damu, sio kausha mwili, unaujua huo?
Mimi yote naifahamu hiyo.
shogangu wakausha damu, kwanza unaambiwa kila siku, yani kama leo ndo umepewa labda shilingi elfu, maana Uswahilini kwetu labda umepewa 100,000.
Eh.
Kila siku mtu anakuja kupitia shilingi 5,000. Unaambiwa usipotoa ile shilingi 5,000 siku hiyo ambayo kaipita, unaambiwa timbwili.
Gumzo Mtaani.
Mtu anaweza kuchukua kitu chochote. Kwa sababu gani? Eti kila siku lazima urudishe. Kwa sababu ile ni kausha damu kutokana na nini? Wewe, mimi ninavyojua kawaida ya kukopa, mtu unakopa mwezi, umechukua pesa unakopa mwisho wa mwezi, au sio? Mimi ninapokopa pesa ni kwa ajili ya kunisaidia. Umenielewa? Sasa wewe hiyo hiyo pesa yangu ya kula, unajua maisha yetu ya kawaida, tia mchuzi mpakasi, umenielewa?
Umetumwa ukope kama unajua maisha yako magumu.
Si ndo sasa zile taasisi zipo kwa ajili gani?
Ndio maana watu wale, ndio maana wale wanakuwala, ujue wale pia wapo kazini.
Sasa kama hela ninayo, kwa nini nije nikope?
Umenielewa?
Mpaka nimekuja kukopa wenyewe nimekwama.
Hapo.
Sawa, na kwa nini wewe uende ukatoe ukaweke bondi vitu vyako
Bondi, wewe unakuja kunikopesha ndio unasema niweke bondi, usiniletee maneno
Ah, lazima.
Sikiliza Johari.
hayo.
Lazima no.
Sasha, sikiliza nikwambie. Unajua kwa nini naweka, sio kama mimi naweka bondi, kwa sababu wale wenyewe ndio wana utaratibu akikupa pesa utaana.
Lazima.
Sikiliza, nisikilize. Wao wanasema hivi, wakiweka pesa yani kwa maana kama hutorudisha. Umenielewa?
Wanaenda wanachukua kitu.
Na wengi wao sio kama hawataki kurudisha pesa. Issue hapa ni kwamba pesa watu wanarudisha, lakini wale hawaelewi mtu ukikwama.
Yaani hawajui kukosa.
Umenielewa? Yaani kwa maana anataka kwa mfano kama rejesho unataka, nisikilize Johari, tulia.
Lakini twende mbele turudi nyuma.
Maana najua
Hiyo
Farida, subiri.
nao una microfinance yako, tulia tukupe.
Sawa.
biashara yenyewe unafanya na kuna siku pia biashara inakuwa ngumu.
Sasha.
Wewe kwa nini usinielewe? Wewe umekuwa nani?
Subiri niwaambieni.
Eh?
Mkumbuke mkumbuke.
Sasa hivi nyinyi mnakopesha watu hela, tutapigana tena mawe. Hela yako lakini itakutokea pwani kwa upande wangu.
Hapana. Nyinyi mnakosea kwa sababu pale mpaka unapoenda kukopa zile pesa, Farida na Sasha, sikizeni niwaambieni, mpaka unapokwenda kukopa zile pesa, ina maana wewe mwenyewe umeshakubaliana na wale chochote watakachokisema.
Eh.
Na pale kwa sababu mnaandikishiana na mnasaini, ina maana mpaka wale wanakuja kuchukua vitu, hawa ni ya kwako mwenyewe na wale kuchukua vitu ni haki yao.
Johari impate.
Yalompata mamba na kiboko pia atampata. Usiwe mbishi.
Mimi sio mbishi, na mimi pia binafsi nikwambie kitu kama hiko.
Ila
Mimi ninavyojijua, mimi najua kabisa mimi kwamba na mishemishe zangu, hata kama nikikwama, yani mara mia bora nikamwazime ndugu yangu kama sina pesa. Au nijue na mwazima mtu fulani, mwisho wa siku kama ni mwisho wa mwezi kama lini nitakupa pesa yako. Lakini mimi mambo ya kujiweka roho juu mimi sitaki. Kwa sababu mtu mwingine anaenda kukopa zile pesa, zile pesa anaenda kutunza kwenye mashughuli. Mtu mwingine anaenda kukopa zile pesa, zile pesa anaenda kufanya mambo mengine yasiyokuwa na maana.
sasa wanaokopa hela waenda
Umeshaelewa?
Hapo
Ndio mwisho wa siku sasa mtu mwingine anachukua pesa ili afanye biashara.
kutunzana hapo. Ehe.
Maybe biashara imebuma, ndio hapo sasa inapokuwa mtihani.
sasa, hapo hapo.
Lakini mtu kachukua pesa kaenda kutunza kwenye mashughuli, kaenda kufanya nini? Kama si watu wanakuja kuchukua pesa zao, pesa hana kurudisha, wacha wamchukulie vitu.
Hapo hapo sasa.
Kwa huyo anaenda kutunzana mwacha
Sasha,
Mwache
chukuliwe.
Sasha,
achukuliwe.
Eh.
Lakini kuna baadhi ya watu wengine ndio wanakuwa kweli ana mahitaji lakini anakwama.
tulia kwanza.
Pale katika kukwama ndio nimekwambia kuna hizo process zao hizo ambazo unaweza ukalipiwa, lakini mwisho wa siku ukionekana wewe ni mdeni sugu, pale wanakuja wanachukua mali yao.
Johari, Johari,
Kwa nini wasichukue? Wakati wewe mwenyewe umeshachukua pesa yao na wao wanataka urudishe mzigo wao vipi?
Johari. Bado tunaendelea na gumzo mtaani na mada leo ni kuhusiana na watu wa mikopo jamani. Kwamba baadhi ya hizi taasisi zinazokopesha pesa za mikopo wamekuwa ndio chanzo cha kuvunja ndoa za watu na ugomvi kwenye familia nini za watu.
Na zitavunjika ndoa nyingi.
Sasha na Johari, Johari nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ninapokuwa nakuja kuchukua pesa nakuwa na shida.
Ndio.
Umenielewa? Ni kwa sababu nisikiliza, ni shida zangu mimi.
Shida zako kumbuke hizo za kwako, za kwako hizo.
Nakwambia tulia kama haja mtu mgeni nikupe. Umenielewa?
Za kwako hizo zinakuwa.
Nasikia raha sana.
Ndio tulia. Umenielewa? Mimi ninapokuja pale nakuwa na shida na pesa. Lengo la pesa kwa sababu mimi hunijui, umenielewa eh? Unifahamu, lazima uchukue details zangu. Kuna siku hizi kuna details, sijui kuna vitambulisho vya NIDA, umenielewa?
Kila kitu mpaka serikali za mitaa zote zinahusika.
Nisikilize, umenielewa? Sasa kama mtu umechukua details zangu pia zile zinatosha, lakini mara nyingi wengine wanasemaje, uweke labda dhamana ya kitu.
Ndio.
Sawa, ukatai, labda umeweka kitv chako cha inchi 24 au sio? Au weka visofa vyako mama viwili, hakuna shida. Issue ni kwamba kwa sababu kunakuwa na utaratibu wa kulipa.
Ndio.
Mimi ninapokuja kuchukua ile pesa, kwa maana yake naifanyia kazi, mtu mwingine anaingiza kwenye biashara. Wewe haikupasi ujue ile pesa mimi nimeenda kufanyia starehe, nimeenda kumtuza mtu, wewe nimeenda sijui nimeenda mkoleni au sijui nini, wewe jua tu mimi nimekwama.
Wewe jua nimekwama.
Kwa maana sikuwa
Jamani,
Hizo sasa ni shida zako sasa hizo.
sasa sikiliza Johari, kwa maana mimi nimekwama, nina shida. Kwa maana ninapotaka kuchukua pesa ni kukizi mahitaji yangu mimi yote yanayonizunguka, kama kumtunza mwali mama, kama sijui kwenda klabu au kama kumwagilia moyo. Wewe hii haikuhusu. Wewe mimi nina shida, sababu kama shida yangu nina kiu, je, hela ya kiu sina, ndio umenipa.
Acha wadhalilike tu wanaokopa.
Lakini umenipa utaratibu wa nini wa kulipa. Unaambiwa dawa ya deni nini ni kulipa.
Kulipa.
Sawa, mimi nalipa.
Hutaki kulipa, watu wanachukua mizigo yao.
Unakuta tulia kwanza, sio kama Johari, tulia, sio kama hawataki
Jamani maafisa kama hawalipi chukueni mizigo yenu.
Na nyie maafisa tunasemaje?
kulipa.
Sasa hivi na sisi wenyewe pia tuna sherehe yetu mpya ambayo nyinyi mnakuja kutugea mikopo, baba tuwaambieni hivyo. Mnavyokuja njoeni vizuri. Utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. So nijie tena kama chizi na masofa kama umenunulia wewe, so kweli patachimbika.
Umeni
Au ulivyochukua pesa za watu unategemea kurudisha nini?
Hata uje na nani? Wakati nakurudishia mbona ulikuwa uje kusema?
Kama una uhakika, kurudisha pesa una watu wanachukua
naomba
Wakati
vyao.
mnisikilize.
nakulipa mbona ulikuwa uniweke? Maana sasa hivi kitu kidogo tena kama uweka.
Maafisa chukueni mizigo yenu, maafisa pambe
Sasha, unajua mimi na wewe tuko pamoja.
Ndio.
tu, pambe tu.
Tumwache kwanza Johari. Mimi na wewe tuko pamoja.
Maafisa pambe, chukueni mizigo yenu. Baadhi ya wanawake hapa mjini wameshakuwa babaifu siku hizi.
So babaifu. Issue ni kwamba naomba
Wababaifu.
Wewe.
Mnakosa kazi za kufanya, mnakosa issue za kufanya, Kuingia kwenye mikopo jamani, maafisa wachukulieni mpaka vijiko.
Nisikilize Johari,
Hayo.
Pambe tu.
Ni hapo afisa anapokuja anakutana ndani chumba tena kinamzomea.
nisikilize Johari. Issue
Oh.
Unaenda kuchukua mkopo ukanunua mawigi, ukafanya ma makeup, pesa ya kurudisha huna.
Sasha na Johari, nadhani hapa tunashindwa kuelewana.
Afisa atakuja kuchukua mizigo yako. Afisa akachukua hadi nywele ukimkuta nayo nzuri, nyoa.
Nisikilize Johari, nisikilize. Hapa tunashindwa kuelewana. Sio kama watu hawarudishi mikopo. Umenielewa? Watu mtu anakwama anarudisha mkopo.
Kukwama.
Nisikilize sasa Johari, sijamaliza point yangu.
Sawa.
Maana ukinikatisha tena nashindwa kueleweka. Issue ni kwamba mtu unaporudisha pesa, wakati mwingine unaweza kumarejesho mengine ni kila wiki.
Na ndio marejesho mengi yalivyo.
Umenielewa? Wiki la kwanza mtu umerudisha, wiki la pili umerudisha, wiki la tatu tu ikitokea umekwama, kwa sababu wewe ni binadamu, biashara, ukitoa taarifa tu, mwingine ukimtolea taarifa, kwa sababu wengine ni wastaarabu kusema kweli, ila mwingine ukitoa tu taarifa, jamani, ni ugomvi, simu nyingi mama, utapigiwa simu, mwingine anakufuata mpaka nyumbani.
Sasa hao baadhi ya hizo taasisi, lakini taasisi nyingine hazina hayo mambo.
Wakati mwingine, nisikilize Johari, wakati mwingine mtu umechukua pesa,
Mambo gani ya kuchukua vitu?
Baadhi ya taasisi nyingine nikwambie, Sasha na Farida, hiyo wiki kama umekwama, kama nilivyowaambia awali, kama umekwama wiki hiyo, wenzio wanakuchangia. Ile pesa inafanyaje?
na ndio maana nikasema
Inapelekwa. Wiki ya pili wenzio wanaweza kukuchangia, ile pesa ikafanyaje? Ikapelekwa. Wiki ya tatu imefika mama, ueleweki, kila siku unataka uchangiwe. Ndio hao maafisa wanakuja kuchukua mizigo yao.
Lakini mimi nasemaje, mimi natamani kuwa kuna utaratibu kama mtu amekwama na alizaminiwa na watu na nyumbani kwangu wewe afisa unapajua, mwisho wa siku naomba, kwa sababu mimi nimekwama, sitailipa ile pesa kwa wakati, naomba nijicommit kwamba je, mimi nimeshindwa kulipa kila wiki, lakini mimi nachoona nitakuwa natafuta kila baada ya wiki mbili au kila baada ya mwezi mmoja.
Ndio. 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 Haipo hiyo, hiyo haipo.
Haipo kwako wewe, wewe una sheria, usiniambie haipo, wewe ndio uko afisa benki.
Nikwambie kitu.
Ila
Nikwambie kitu. Baadhi ya hizo taasisi mambo hayo sijui eti baada ya wiki mbili, wiki tatu nitalipa.
mimi hizi taasisi nataka nizijue.
Hiyo haipo. Yani wangeweka hizo process kwamba labda ukikwama ndani ya wiki mbili, wiki tatu unaweza ukalipa, lakini baadhi yao mama ni kila wiki.
Sasa watakavyokuja Farida,
Johari,
Ukikwama wiki yako.
watakavyokuja maafisa wakopeshaji ndio tutakavyofanyaje Farida, ndio tutakavyowapokea. Yaani hapa hakuna heli, pana shari tu hapa.
sikiliza, mimi nataka niwaambieni kitu kimoja.
Mimi nahisi sehemu nzuri.
Unajua hakuna kitu chochote kinachozungumzika. Kama mimi niliweza kufika ofisini kwako nikazungumza na wewe, hata mimi ninapokwama kiutaratibu unatakiwa mimi uniite.
Baadhi ya watu wao wabishi.
Umenielewa? Subiri kwanza Johari. Umenielewa? Utaratibu unatakiwa kwanza nini?
Wachukueni si maafisa msijue.
Uniite. Ukishaniita, no, ndo maana siku zote hata mtu unapofanya kosa,
Yaani wewe Yuda wewe. Saliti.
Wachukue tu.
subiri kwanza nani ili tueleweke. Ndio maana hata mtu unapofanya kosa siku zote unaitwa kwanza, unapewa onyo.
Ndio.
Ndivyo utaratibu ulivyo. Mtu unapewa onyo, bwana, onyo la kwanza, mwingine mpaka onyo la pili, la tatu. Mtu hata ofisini kwenye kazi umekosea, sio siku hiyo unaachishwa kazi, inategemea labda kama umeua.
Ndio hivyo. Ndio.
Na hata ukiua kwanza sio kama unaachishwa kwanza, unasimamishwa tu ile kwa muda.
Hata mwizi ofisini pia anasimamishwa.
Umenielewa? Unafanyiwa kwanza uchunguzi. Ndivyo hata hizo kwenye masuala ya pesa inatakiwa kuwa una utaratibu ambao mimi nimekufuata ofisini kwako, jirani yangu yoyote hakujua kama mimi nimekuja kufuata mkopo kwako. Umenielewa? Dhamana niloweka najua mimi na wewe. Utaratibu uwe ni mzuri, kwa maana mimi ninapokuja pale ofisini kwako nimekwama pesa, sina namba yangu ya simu, nipigie. Kama kuna afisa wako unahitaji anifuate, basi mimi anifuate kiustaarabu. Ninachozungumza mimi ni kwamba kuna watu wanalipa pesa, lakini mtu akichelewesha hata wiki moja kakosa au siku moja kwa kosa, wanakuja mtu anakudhalilisha.
Na ndio hicho.
Umenielewa?
Kwa nini unizalilishe?
Mimi ukinifuata nyumbani kwangu kwamba hata afisa umekuja kiustaarabu, hata kujua kama wewe ni afisa nani, kwani umejivalisha gwanda huko kuna nini? Mtu unakuja, Farida bwana, tunakuhitaji bwana kesho ofisini.
Ofisini.
Mimi nitakuja ofisini, nikikwama kutokuja kwa maana sijatii wito, lazima niitwe tena siku ya pili, kwa sababu kwenye kuokopa pesa ulinyenyekea, kwa sababu nao pia wanatuhitaji sisi. Zile riba wanazozipata ndio wao na maisha yao yanaenda.
Ndio.
Kwa maana unabidi unifuate tena, kama ndo anatumwa mtu msaidizi mara ya pili, ya tatu, kwa maana wewe umetaka mwenyewe nini kudhalilishwa. Lakini unakuta mtu siku ile ile, yani hauna pesa leo, hamna, unapigwa simu, wanakuja watu huko nyumbani, watu wanakuja na gari, wanakujazia watu. Sasa unakuta mwingine vitu vingine ni kweli, wanawake wengine wanafanya mambo yao, wanahangaika, wanakopa mikopo na warudishaji wazuri, lakini sio kila siku mambo yanaenda sawa. Kuna mambo ya kukwama. Mtu akitoa taarifa akimwambia mtu hawataki kuelewa, yani wao wanachoelewa ni pesa, yani wapate riba yako wakati hivyo. Na wakati wewe ni binadamu, wakati walipokuwa na shida wanakubembeleza, bwana kopa, mbona riba nafuu hii, asilimia chache sana.
Hasa kingine Farida anachoniuzi akishakuchukua.
Umenielewa? Kwa hiyo wawe wastaarabu. Issue hapa ni kwamba sio wastaarabu.
Sawa, sawa, wawe wastaarabu.
Tulia Farida na Johari, na hamna kitu kingine kinachoniuzi.
Mkopaji huyu ana microfinance yake huyu.
Tulia, hamna kitu kingine kinachoniuzi. Mtu anaenda kukuuzia kiwanja chako au nyumba yako, kwa kama alikuwa anakudai milioni 2 basi nyumba itauzwa milioni 2.
Kama alikuwa anakudai milioni ngapi 10, basi hiyo nyumba itauzwa kwa milioni 10.
Wakati kiwanja umenunua milioni 5.
Wakati kiwanja mimi nimenunua milioni 5 milioni 10. Huo ni unyanyasaji na udhalilishaji. Ndio maana nimesemaje, nyinyi maafisa na nyinyi mabenki yenu, utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Ukija kishari utanikuta nimetulia tu na kusubiri tupate shauri zetu vizuri.
Kwani wale unafikiri wakija wanakuja wenyewe?
Gumzo Mtaani.
Hata waje na nani? Kwani wakija wana kina ndo nani? Ndo nini yani? Mimi hata siogopi. Hata mje na kina nani?
Uogopi, lakini pale ushatia wino mama, wino mama, wino, wino, masaini, masignechare.
Autoe kitu changu. Wino, wino, so wino tu. So wino. Hey, nakwambiaje?
Haya, mtazamaji wa Gumzo Mtaani, mambo leo ni moto.
Leo
Unajua
Eh, ha.
leo kwetu.
ukizungumzia swala la pesa jamani, yani mambo yanakuwa, kwa sababu hapa kuna wakopaji, kuna
Ah, lazima tuchanganye.
Ndio, ndio.
walipaji, kuna wasumbufu, kuna watu wana vitengo vyao,
Kuna swali paje.
Kuna wakimbizi pia.
ndo kazi yao hapa. Kuna wakimbizi, yani vyote vyote. Na lazima kama unakuwa na mkataba wako mtu mzuri, kwa ijulikane kabisa na jeshi la polisi kama mtu unamkopesha afatwe, kwa sababu na jeshi la polisi hawezi kukufuata mkide mkide, umeona? Lakini mtu anakufuata, mama anachukua vyombo vya watu, mtu mibeseni wanaitoa. Mwingine tena ndio mume wako, mwingine ndio ndoa changa, mwingine hata ujui, mwana mwingine ndio hawapendi mambo kama hayo, au mwingine hajui.
Wengine masufuria ya ubwabwa bado ya moto na ubwabwa wao wanaondoka nao.
Yaani mkopo unakuta mkopo labda shilingi 20,000, 30,000 umekuharibia ndoa. Maana watu wengine kwa wakupi pesa nyingi uswahilini kwetu. Kama hiyo kausha damu, mtu anashinda kumpikia mumewe vizuri.
Mikopo.
Anafika kausha damu. Maana akapewa shilingi 5,000, maana siku nyingine mambo sio mazuri. Unajua ume zetu tunauswahili kakuachia shilingi 5,000, hiyo 5,000 ndio igawanye, hiyo ule mchana, hiyo ule jioni.
Kausha damu.
Au ngelo kausha damu bado anakudai shilingi 3,000 yake. Maana kausha damu kila siku lazima atie sign.
Yaani kausha damu na muha, bora muha.
Bora muha.
Lakini sio kausha damu.
Maana mua unaweza kumwambia Kiswahili akakuelewa, akamwambia mua leo sina. Maana mua ukimpa buku kaondoka, kesho ukimpa 2,000 kaondoka.
Kaondoka.
Yaani mua yeye hana ratiba maalum.
Kausha damu haelewi.
Ila kausha damu kama ni shilingi 3,000 3,000.
Naonekana Sasha na Farida nyinyi ni mahodari sana wa hayo mambo eh.
Pambe tu.
Wewe nakwambia
Ndio maana leo mnajifanya wa moto.
Wa moto tunakereka, hatulali.
tena wa moto tuko hivi yani sijui nikwambieje, hatula. Wewe unakuja unanizalilisha, unazalilisha watu.
Mmetumwa. Acheni mzalilike baadhi
Wewe
Eh?
yenu.
sikiliza Johari, serikali yenyewe inadaiwa semisemia.
Kitu gani mmetumwa?
Serikali deni yake trilioni huko upo.
Hata kama unajifanya
Sasa mimi kudai shilingi
Wewe mwenyewe na madeni yako pia usiyajua, hebu tuache bwana, usituchoshe.
unataka ujifananishe na uongozi wako wa juu.
Oho, usituchoshe.
siwezi kujifananisha na uongozi wangu wa juu.
Ah ah.
Lakini kwa nini mimi raia wa kawaida nisidaiwe?
Mambo lazima udaiwe ili Farida, lazima udaiwe ili kichwa chako kipate moto.
Kudaiwa shilingi 50,000. Tena nikwambie Sasha,
Jinsi gani unatafuta pesa ulipe madeni yako. Lakini umekaa umejibweteka, una deni, una mgomvi wako, wewe maisha yako yatakuwaje?
kuna gazeti moja
Ndio nyie mkifa mnaachia subiri kwanza Faida, ndio nyie mkisha mauti kuja kuwakuta ndio mnaachia ndugu zenu tena madeni.
Eh.
Wanaanza kuchanganyikiwa tena, hapa inabidi tulipe deni la watu hivi na hivi hivi na hivi.
ina wao ndio sheria zao za kijinga, lakini sheria utaratibu wa torokopesha mikopo, umefariki mkopo umeisha.
Eh.
Hata benki ndio utaratibu huo, umekufa umefariki.
Ndio, unaguna nini? Unajikuta unajua sheria za mikopo.
Na unaambiwa ukidaiwa.
Huna atakuwa mwenzetu. Sheria za mikopo zote.
Unasikia Sasha, unaambiwa kwanza ukidaiwa
Mimi mdhamini mwenzio.
Eh.
unachangamsha damu.
Eh.
Ukidaiwa unachangamsha damu, unachangamsha akili.
Eh, kidamu chako muda wote kiko hivi fire.
Akili yako muda wote inawaza utapata wapi pesa.
Eh, inawaza sio nitapata wapi hela.
Unaambiwa hata magonjwa ya moyo upati ukidaiwa.
Una deni.
Kuna gazeti moja liliandika ukidaiwa ndio unapata akili ya kufanya kazi vizuri.
Eh. Kumbe
Hivi yule mdeni anapokuja anapogonga mlango pale, wewe kama
Unachangamka.
pale ndo akili yangu inafanya kazi vizuri.
tulia sasa bibi, kama tulia hapo hapo. Mdeni wako ndo anakuja nagonga mlango, mama fulani, na ile sauti unaijua. Hivi tumbo la uzazi alikuumi muda huo na pesa huna ndani.
Lina alina ni umaji anatafuta majibu ya kumpa aende.
Sio kweli bibi, kama yaka mwagilie moyo wangu
Ah.
Nikwambia Johari,
kwa
Namuelewesha tu kama wengine wanavyoeleweshwa.
utaratibu. Yaani kama watu hawajui na ndio tunawaelewesha wengine.
Eh.
Utaratibu uko hivi, hata mabenki yako hivyo.
Usimkimbie mdeni, mpokele simu yake
Ni ehe.
hivi jamaa.
masaa 24, mpe majibu mazuri, mlizishe mdeni wako.
Wewe ukiwa na deni unaweza ukashushia ukamwagilia moyo kama hivi.
Napokea tena naumwagilia, vinajikuta kama siko mtu, yani muda ule siko pale.
Johari, ngoja nikwambie.
Wadanganyeni wenzenu tu.
Sio kwa danganya, ni utaratibu uko hivi.
Si umwagilie moyo tikisa Mama Fatuma na ndai, tamwagilia moyo masaa 24.
Umesikia Sasha?
Eh.
Alijakukuta wewe.
Utaratibu uko hivi, ukidaiwa imetokea mimi nimefariki.
Watu wanakonda wewe.
Hata mabenki, yani hiyo ndio sheria, kwa sababu mara ya kwanza watu walikuwa wanakopa wanawapa ikaika ndugu zao.
Ndio.
Mtu kalikopa huko milioni 10, ndugu yake hana, mtu wenyewe anaishi kwenye kibanda.
Huyo naye ana balaa huyo, 10 milioni
Umenielewa shoga yangu? Sasa tunategemea mtu na biashara yake mpaka 100 mingapi, umenielewa?
Mpaka 100 watu wanakopa. 150, 200.
sana.
Lakini mabenki wakaweka utaratibu, kwa maana mtu yoyote ukikopa ukiwa na shida yako, wewe umekopa, imetokea leo Farida tena Ndo buriani.
Mm.
Upo mkopo wako unakatishwa. Na hata hizo taasisi za microfinance nyingine, yani ambazo zinazojitambua, unazopata hela za maana ambazo sijui keka mkopo wa gari, sijui nini.
Kwa sababu ya ile bima yako uloi nini sasa, si ndio?
Yani utaratibu wa microfinance ndio inatakiwa iwe hivyo. Yani yoyote ambao unajua ehe, ndio maana nakwambia hivyo.
Lakini ukumbuke pale una bima yako, ndio maana. Ndio maana hata ikitokea umeacha kazi, kuna muda ambao unapewa kama ni miezi
Kwa
Kwenye benki
9, mwaka
maofisini
hata
hivyo.
tutakopa sana tu na hatuwezi kuziacha.
kwenye hizi microfinance Johari unatakiwa, yani kisheria kwa hata kwenye hizi microfinance unatakiwa kama wewe umefariki wasije kuwafuata ndugu zako, kwa sababu mimi nilipoenda kukopa sikuwashirikisha ndugu zangu, ni mimi mwenyewe na akili yangu.
Ah, okay.
Kama pesa ninaenda kuitumbua tu, sikufanya cha maana, niwapeleke ndugu zangu.
Kuna watu wamewachia madeni ndugu zao, wewe acha.
Zamani ndio hivyo. Ndio maana kile utaratibu wa sasa hivi ni kwamba hautakiwi.
Na wengine wanaakti hadi kufa kumbe wazima.
Sasa hivi ni
Babaifu wote.
Babaifu.
utakiwi, umeona? Kwa hiyo hata hizo taasisi nyingine ambazo huko mnaendelea kukopesha pesa, jamani, msiwadai watu.
Tapeli.
Mtu sijui kafa unaenda kumdai familia yake, hapana. Mwache ubabaifu kwanza, hamna utaratibu wa namna hiyo.
Kama yeye hodari nenda makaburini kamdai marehemu.
Na kingine, muache kutudai watu, kutupandisha pressure juu. Mtu simu unaanza kushika simu kuanzia saa 12 mpaka saa 9. Raha ya mwananchi ni ukope ulipe. Nikikwambia sina uelewe.
Nielewe. So
Umekosa kwa Farida, nenda kwa Mwajuma, nenda kwa Sasha mama, nenda kwa Johari.
kwa lazima siku zote, kwani kila siku lazima upate rejesho langu mimi inahusu?
Sio lazima kila siku mimi. Ndio maana wakina Mua siku hizi wananenepa, wamua wanapendeza kwa sababu hela zetu sisi wamesharizika, wametuelewa.
Washarizika vibukubuku vyetu.
Vibukubuku leo mmempa buku, kesho 2000, kesho mbatika vizuri tena unampa shilingi 3000. Mua tena Mua alipokuwa vizuri sasa. Ukimwambia ukishampa 3000, ukipunguza deni 5000, unaambia niongezee viatu vingine pia mbili, anakuletea.
Analeta dhambi tu.
Ndio na nyewe wauza mikopo tena sema wauza mikopo, wakopesha mikopo mwe hivyo. Nimekopa shilingi 50,000, nimerudisha taka 25,000, 35,000.
Niruhusu ni top up.
Ni nusu ni top up. Wewe unajua mimi nina mambo gani?
Nimepunguza deni langu la mkopo.
Uzuri mimi sinalipa.
Nipe karatasi ni top up tupate kujaza na masaini mapya.
Ukilipa vizuri unapewa pesa, kwani usipewe?
Mambo tu yanakuwa juu juu juu.
Ukilipa vizuri pesa, watu wanapewa mikopo mpaka milioni ngapi inafika?
Wengine wanataka paka umalize yote.
Wewe mbona ueleweki uko wapi?
Mimi ndo nasemea. Kwa wengine kama umelipa pesa zao vizuri,
Wanataka mpaka umalize wengine. Mkopo wako wanataka mpaka umalize.
Okay. Unasemea wewe kutopa kwamba haujamaliza
Sasa umalize hiyo inahusu.
Sasa mimi nataka nitopa hapo ili nikulipe lile deni lako, nianze na deni jipya uongo, mkataba uwe mrefu.
uchukue tena.
Ehe.
Yaani mimi nidaiwe kodi, nataka nikutolee mfano mzuri.
Wewe kuweza.
Mimi nidaiwe kodi, kisa wewe unanidai, eti mimi nishindwe kulipa kodi nitolee vitu vyangu nje.
Eti nikulipe wewe, sio kweli.
Si bora nilipe kodi kwanza afu kingine.
Unaambia pa kulala na kula.
Lakini tukikubaliana unanitopa, sina kulipa kidogo na nitopa, nalipa kodi naisha kupunguzia mambo yanaisha. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa mjue kuishi na watu. Tatizo lenu hamjui kuishi na sisi. Jamani, watu wa mikopo jamani. Wakopaji ndio sie.
Ndio, na walipaji ndio sie, na wasumbufu ndio sie.
Hatuachi.
Kwa hiyo mtubembeleze kama mnapotubembeleza tutie saini zenu wakati tunachukua mikopo, na mnapokuja kutudai kama unapokuita madam, mami, na unapokuja kunidai ninapokuambia leo nimekwama, madam haya nitakuja kesho au next week. Sio tena kidole chako kimeyumba, nakwambia mama nani, nakwambia mtaa mzima utajua. Watu nakwambia watu wanafanya na maisha ya uswahilini, watu hawalali.
Na shoga yangu ukidaiwa nakwambia wanavyokufuata wanaanza kukuulizia pale mtaani, wanaambia watoto, kwani wewe unafanya kazi gani? Hivi mimi mara kwanza nilipokuja kukopa mkopo, hukujua mimi nafanya kazi gani?
Unajua majirani zangu?
Au uko unajua mimi nadanga au nafanya kitu gani? Muhimu si unajua kazi yangu, anaanza kuuliza majirani, huyu anaishi vipi? Wewe maisha yangu anakuhusu nini? Mimi nimekopa pesa, nimeweka dhamana vitu vyangu. Hata kama unataka kuja kubeba vitu, nimeshindwa kulipa. Nimesema jamani nimeshindwa kulipa. Njoo bebe kiustaarabu. Mimi hata mimi mwenyewe ukiniambia nivilete, sinaweza kuvileta kiustaarabu. Kuweza shoga yangu si nimeshindwa.
Kwenye godoro na kitanda, bora nitoe kitanda niweke godoro chini ili nikuridhishe wewe, usinizalilishe, lakini mwenyewe nakitoa kwa mapenzi.
Lakini wanataka kila mtu.
Jamani, hapa nasubiri subiria mida mida watu hawajaamka, kumbe napeleka solo, naenda kubadilisha rangi, kumbe ninakileta mjini benki.
Unaifanya unaenda kubadilisha kwa fundi, unaenda kubadilisha furniture
Shida iko wapi?
Pesa watu hujapeleka kwa wakati, nao akija ndo anakuja kama vile ulivyofanyia wewe.
Na mimi ndo nakwambia kama wewe wamekutuma, watakavyokuja ndio utakavyopokea.
Hapana. Kwani mimi niliwafuata? Mimi si niliwafuata? Jamani wenye taasisi mwache mambo meusi. Umeona Johari yeye najua leo alikuwa amesimama kwenye upande wa kutetea.
Mimi yani
Sawa, hayuko vibaya sana, yuko vizuri na yeye tumemuelewa pointi zake, lakini na sisi tunasema hivi, jamani wenye mikopo muwe mnatuelewa tukija kufuata huko, jinsi tunavyokuja mnavyotupokea tukiwa na shida, basi na hata tukisema tumekwama na sisi mtuelewe. Jamani gumzo ndo limefikia tamati. Asante sana AC Beauty jamani kwa kutupendezesha jamani. Ukiwa na shughuli yako yoyote, mimi kama kawaida nawaambieni jamani, AC Beauty Wiki jamani Septemba, unajua mwezi Septemba birthday yangu jamani, eh?
Na ya S pia, na ya S.
S A na S jamani.
Na leo Jumamosi kama leo pia, na leo Jumamosi leo.
S lazima usike. Weekend kama leo umeiona jamani, S jamani, mtu unataka kutoka simu, nenda pale Instagram jamani, mbook anaitwa S Beauty Point pale kuna namba yake ya simu, mpigie, mambo yote yanaenda vizuri.
It's points.
Pizo Wida jamani, cameraman wetu jamani, anafanya vitu vizuri kabisa. Yani hapa kama unavyotuona tumeshine, tumependeza, tunaonekana vizuri.
Ndio.
Yote hiyo ni kazi yake. Na wewe ukimhitaji nenda pale kwenye Instagram yake pale Pizo Wida TZ pale.
Leo mambo ni mazuri kabisa mwanangu, leo Faisal ametimiza miaka 3, Pizoida amenifanyia mambo mazuri
Umeona? Happy birthday to him.
Wow, mtoto wetu
kabisa.
Umeona?
amezaliwa jamani, mtoto wetu.
Lakini pia usisahau kusubscribe jamani channel Kitenge TV. Nilikuwa nami Farida Mseko, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Ah.
Hapa nilikuwa na Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge Official, pamoja na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida Shiko. Tukutane tena wiki ijayo. Bye.